Nianze na eneo la unabii kwanza, alafu nitakuja kwenye mafundisho, alafu nitazungumza. Naomba tu kila mmoja hapa msikize vizuri kule kwenye mtandao, kule YouTube, naomba tu msikize vizuri, kwa sababu kuna watu hawataki kutaja majina na mimi sitawataja majina, maana watu wanataka kwamba tukiwataja iwe tu ni kwa positive, kwamba Bwana anasema kwamba utapokea gari, utapokea nyumba, utakuwa kiongozi. Hizo huwa hazinaga shida, lakini tukianza kuzungumza kuhusu habari ya maonyo au Mungu amesema kitu ambacho mtu hatakipenda, wanasema kwamba tunawavunjia heshima. Tukisema kwamba mtu leo atakuwa kiongozi, atakuwa waziri, atakuwa mbunge, Bwana atamuinua kuwa katika ukuu fulani katika nchi, hizo hazina shida. Umeupiga mwingi, hizo hazinaga shida hizo. Lakini tukisema zile changamoto ambazo Mungu anatuambia ili mtu ajirekebishe, amwelekee Mungu vizuri, tunakosa adabu, tunakosa heshima. Na kwa sababu hiyo basi mimi sitaongea jina la mtu. Naomba niseme kuna kifo cha nabii, kuna kifo cha nabii. Narudia tena, naomba msikize vizuri, siongei hapa maneno ya kubahatisha. Narudia tena, mimi sina mzaha na siko hapa kufanya utani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni baba, ni familia na watoto na watu wananitegemea. Siko hapa kufanya mizaa mizaa hapa kumtania mtu. Nasema ambacho Mungu usiku kwa mkia leo amenisemesha, nikaona picha ya huyu nabii. Ningemtaja hapa, lakini yani kabisa ningemuongea hapa. Na ninavyoongea sasa hivi hapa kuna changamoto ya kiafya anaipitia. Nimeona hivyo anaipitia. Nimeona kabisa, ningeweza kumtaja hapa, lakini tukiwataja tutafanyaje? Tunakosea nini? Tunakosea adabu. Sasa mimi simtaji mtu, ila tu kuna nabii anaondoka, kuna kifo cha nabii anaondoka. Mimi nawezaje kumsaidia huyu nabii? Namsaidia hivi, unaweza ukaongea na Mungu kwa njia ya maombi akuongezee muda, kama Hezekia alivyofanya. Alifuatwa na nabii Isaya, akamwambia kuhusu habari ya kifo chake, akaangalia ukutani, akaambia Bwana, kumbuka sadaka zangu na utumishi wangu. Bwana akamwongezea miaka mingine 15. Kwa na wewe pia unaweza ukamwambia Mungu akuongezee muda, na Mungu ni wa rehema na neema, anaweza akakuongezea. Si kwamba huyu nabii anaondoka kana kwamba eti amefanya dhambi, kamkosea Mungu. Hapana, ni muda tu umeisha, kama ambavyo ilikuwa kwa TB Joshua, time yake iliisha, kazi yake ilikuwa imefanyaje? Imeshaisha. Kwa hiyo hata huyu nabii kazi yake imeisha. Narudia tena kwa mara ya tatu na mara ya mwisho, kuna nabii anaondoka Tanzania, haina muda mrefu inaenda kutokea. Kuna nabii anaondoka Tanzania, haina muda mrefu anaondoka huyu nabii. Ningemtaja jina, lakini kwa sababu sisi tukiwasema tunavunja heshima, hatuna adabu. Watu wanataka tuwafuate inbox, tuwafuate watu inbox, tuanze maneno yasiyofaa, tuanze kuambiana ambiana huko, wakati njia nzuri ni hii hapa. Mbona haya mengine tukiongea huko, Bwana anakuinua kuwa mkuu, mbona hamnaga shida tukiongea public hapa? Bwana anakupa ubunge, mbona hanaga shida hayo tukiongea hapo? Ila tukiongea negative ni shida. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo Mungu amsaidie huyu nabii, huyu baba, Mungu amsaidie, Mungu amuongezee maisha, kwa sababu pia huwa pia na anachangamsha mtandao kidogo. Unajua mkiwa na mtu ambaye kidogo anachangamsha ni vizuri. Kwa hiyo hata mimi namwombea Mungu amuongezee muda, Mungu amuongezee umri. Hata mimi namwombea Mungu amuongezee umri, lakini ni yeye mwenyewe sasa aende mbele za Mungu. Maombi yangu mimi Mungu hawezi kuyasikia, lakini ya kwake ndio Mungu atayasikia, ila sio ya kwangu. Mimi nimeona tu, kwa hiyo nasema. Cha pili, narudia tena hiki kitu nilikiongea leo, nakirudia tena, utekaji unarudi tena. Utekaji nimeona leo, nimeona usiku kwa mkia leo, utekaji unarudi, ila nimeona unakuja kimya kimya, yani kimya kimya. Maana kwenye maono nimeona ile gari zile gari ambazo mara nyingi huwa zinatumikaga, nikaona mojawapo na ilikuwa ina plate number kabisa, na ile plate number ni ya mamlaka fulani, nisiongee hapa. Nikaona kabisa imewekwa plate number alafu ina mamlaka fulani. Bwana akaniambia sasa hawa wanakuja, ila nikaona ile gari misa taratibu taratibu, yani mdogo mdogo. Kwa hiyo wanakuja kimya kimya, na sikuona wakiua, ila nimeona wakiadhibu. Yani unakamatwa, unapigwa mabanzi bang bang bang, yani unanyooshwa. Ukirudi kwako unaugua hapo miezi mitatu minne hivyo. Nimeona sasa hivi ndio mpango huko hivyo kwamba wanakuja kuadhibu watu. Nimeona kimya kimya. Mimi ni washauri ndugu zangu wale ambao mnatoka mbele kwa ajili ya kuzungumza mambo fulani fulani ambayo Mungu amewaagiza. Hebu muwe makini, muwe tu na umakini, usiamini hewa, usiamini hewa, yaani usijiamini hewa. Kama Mungu yuko nyuma yako, hamna shida, hamna tatizo, maana Mungu atakuongoza ufanye nini au ufanyeje. Lakini kama hakuna nguvu yoyote, kuna hatari ukapotea kabisa. Kwa hiyo huu nimeona hii hawa jamaa wanarudi, ila kimya kimya, yani kimya kimya, kimya kimya, wanaingia kama wageni ndani kwako, mnawekwa chini ya ulinzi vizuri tu, kimya kimya. Kama ni mtu anachukuliwa kimya kimya, kitu inawekwa hapa kimya kimya, kwamba piga kelele uone, piga ngwe uone, kimya kimya. Nikaona pia na vitu vingine wakiwa wameshika. Kwa hiyo nisiongee sana hapa. Kwa hiyo tujihadhari, wale ambao tunaongea kwenye hii mitandao ya kijamii kuhusu masuala fulani fulani, basi tuwe na umakini sana, tuwe na umakini sana. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine naomba niseme sasa hapa kwenye ndoto, alafu baadaye niingie kidogo hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Usiku kwa mkia leo, tarehe ngapi leo? Tarehe 9 eh? Tarehe 9 leo ya mwezi wa ngapi? Wa 7 mwaka ni huu 2025. Nimeona tunaongea kwa msingi huu sasa. Naomba usome kitabu kile cha Luka 16:13. Hebu fungua. Nianzie kuongea hapa, alafu utaona kwamba na sisi huwa tunakosea wapi.
16.
Mstari wa 13. Luka 16:13.
Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili.
Anasema hakuna mtumishi, hakuna mtumishi. Luka ngapi? 16, 16.
13.
Rudia tena kusoma.
Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Kwa maana
kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
huyu Haleluya. Naomba nianzie hapa. Hapa amesema hivi, hakuna mtumishi. Kila mtu hapa ndani yake ana utumishi. Kwa mfano, kuna mtu hapa anafanya biashara, ni mtumishi wa nini? Ni mtumishi wa biashara. Kuna mtu hapa ameolewa, ni mtumishi wa nini? Wa ndoa. Kila mtu ana utumishi wake. Kuna mtu hapa ameajiriwa serikalini, ni mtumishi wa nini? Serikali. Kila mtu ana utumishi wake. Yesu akasema hivi, Hamuwezi hata siku moja mkatumikia bwana wangapi? Wawili. Kifungo cha mwanadamu cha maisha ambacho mtu kinamfanya anakuwa masikini na mnyonge ni Luka ngapi? 16:13. Kuwa na bwana wawili. Bwana maanake ni kuwa na mamlaka za aina mbili. Mamlaka hii inakuongoza na hii inakuongoza, mwisho wa siku unapotea. Waswahili wana usemi wao, wanasema hivi, miluzi mingi, miluzi mingi hupoteza mbwa. Kwamba mtu akipigwa mluzi huku, mluzi huku, mluzi kule, anapotea. Yesu hajakosea hapa. Watu wengi hatupigi hatua kwa sababu gani? Tuna mamlaka mbili mbili au zaidi. Nenda kaangalia hata pia watumishi wengi wa Mungu ambao hawana nguvu za Mungu, kawaangalie mamlaka ngapi? Mbili. Wameshika huku, wameshika huku, wameshika kule, wameshika labda serikali huku, wameshika ukoo huku, wameshika kanisa huku, yani wameshika, wako loaded. Nguvu ya Mungu inafanyaje? Inaondoka. Kumbe huyo anatakiwa awe na bwana huyu moja, mamlaka moja inayomwamrisha. Hata pia mtu mmoja anayefanya biashara labda tatu, nne, tano kwa wakati mmoja hawezi kukua huyu mtu, hawezi kukua. Labda aweke mtu mwingine huko aendelee. Yaani nafungua hapa biashara, nampa mtu yeye ndo aendelee, asimamie yeye, aendelee yeye. Wewe labda tu wewe, yani wewe ndo uwe bwana, yani wewe ndo uwe bwana, kwamba wewe ni bwana, una watumishi wako, hiyo haina shida. Lakini sio wewe ni mtumishi alafu bwana wangapi? Makosa. Ameajiriwa saa 1 mpaka saa 8 hapa, 8 mpaka 12 kaajiriwa huku, saa 2 mpaka saa 4 yuko sehemu fulani. Hapa huwezi kufanikiwa kabisa. Kwa hiyo Bwana akaniambia hii roho ya mabwana wawili, hii roho ya ukahaba hii, kuna watu pia wanayo, sio ukahaba ukahaba, sexual activities. Bwana, mamlaka mbili, watu wana viongozi zaidi ya mmoja, wanaongozwa zaidi ya mtu mmoja, na ndio maana hata ukiangalia mwanamke anapaswa kuwa na mume huyu mmoja mmoja. Nasubiri siendelei, nasubiri nini, siendelei, naishia hapo hapo. Mwanamke ana mume mmoja, nasubiri kwamba ni siendelei na sentensi nyingine kwamba mwanaume yukoje huko, siendelei. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na nini? Mamlaka iliyo moja. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje kuwa na mamlaka moja ambayo inaweza kukusaidia? Okay, naomba niongee kimwili, kimwili kabisa. Hebu fungua Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Nianzie hapo alafu tuingie kwenye maombi. Niongee kimwili, kimwili, nianzie hapo. Huko rohoni huko nafikiri kuna watu hapa nitawachanganya. Maana haya majina haya si mazuri kuyaongeaongea. Hebu njoo kimwili twende.
Kumbukeni mambo ya zamani ya kale, maana mimi ni Mungu,
Kumbukeni mambo ya zamani, ndiyo maana mimi ni Mungu
wala hapana mwingine.
wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Ndiyo
Nitangazaye
nitangazaye, ndiyo.
mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikasema shauri langu litasimama.
Ishia hapo hapo. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Naomba niongee kimwili, niongee kimwili, alafu naomba nianze na ushuhuda wangu binafsi, alafu ndo nije hapa. Kuna kipindi fulani hapa katikati hapa nilikuwa nitafuta nyumba mahali fulani ili unajua wakati mwingine ukishakuwa na familia unaweza pakaa pana hiki pana kile pana kile. Tafute nyumba mahali ambako patakuwa pana utulivu, kimya, muda fulani nitakuwa nakwenda pale hivi nafanya vizuri maombi yangu vizuri, na sawa sawa, nakuja kanisani kabisa. Tafuta kabisa ile nyumba nikapata, kwenda kwenye kulipa sasa, kona zikaanza, mara mwenye nyumba hayupo, mara amesafiri, mara hivi, yani ingia toka, naelewa vizuri eh? Mwisho wa siku ikashindikana kabisa. Nikamwambia yule bwana, nafikiri hebu acha hii kitu, hii imeshakuwa ngumu, hebu acha hapa, kuna mpango wa Mungu, maana Mungu anajua ya mbele ya mwisho. Sasa ananizuia zuia hapa, kuna jambo kweli. Basi nikaacha lile jambo. Ndio baada ya muda kadhaa mbele pakatokea issue ya nini ile ya juzi hapa ya kutekwa. Hebu niambie kwa hali ya sasa, je, ningeweza kuishi kule? Ingeshindikana. Kwa nini? Mungu amenitangazia mwisho leo. Kwa jinsi gani? Kuna vitu anavizuiazuia. Wanadamu hatupaswi kuishi kwa mitazamo yetu, hatupaswi kuishi kwa maono yetu sisi tunavyoona. Tunaishi kwa maono ambayo Mungu ametuwekea. Anatuwekeaje? Kuna vitu utaviona kwenye maisha. Kwa maana kwenye maisha usijaribu kufosi mambo mengine, ni Mungu ndio anakuzuia. Anajua kule mbele kukoje, anakuzuia leo, hiki hakiendi, hiki hakiendi. Kumbe kuna mahali Mungu anakuepusha, unang'ang'ania nifanye, kumbe Mungu anajua, kumbe lile ni tangazo lile la mwisho kwamba mwanangu, sijakusudia uende huku, nataka uende huku, ndio kwema, kwa sababu wewe hauoni. Sasa unang'ang'ana nako tu. Kumbe ukimjua Mungu na njia zake, kwamba Mungu huwa anatangaza, anatangaza, yani tangazo linakuja kwa njia gani? Matukio unayaona tu. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu huwa anaongea na kila mtu, asipoongea na wewe kwa njia ya ndoto, matukio utayaona tu, utayaona tu, utaona tu. Haleluya! Hata pia ni mambo haya ya madhehebu haya ya makanisa, dhehebu lako kabisa halikutaki, unajaribu kukaa nao hawataki, wape hiki hawataki, unajituma hawataki, kumbe tangazo. Mimi nakumbuka wakati niko hapa chini, KKKT hapa chini, unajituma, hawa watu hawaoni hawaoni, hawaoni. Unalala kanisani siku 3 mfululizo usiku hapa unalala hapo kwamba unaombea kanisa, hawaoni, hawaoni. Kumbe tangazo la kuja wapi? Kuja hapa kwanza huduma, watu hawaoni. Ah, basi unajua kuna ibada ya Jumatano imekufa, tuiamshe ianze. Kwa hiyo unaanzisha moto, moto unawaka, watu wanaanza, hawakutambui hawakutambui kabisa. Matukio ya kila mwezi, kila mwezi tuwe na matukio ya maombi, tualike kweli kweli, unaanzisha, hawakuoni, hawakuoni kabisa. Kwa nini? Tangazo kwamba muda wako wa hapo maje umekwisha, umeisha, muda umeisha, toka. Kaambia Mungu, nafanyaje? Kaambia nimekupa mke kwenye maono, nimekupa mke. Sasa wewe unatembea na mke wa mtu wakati una mke wako hapo nyumbani, kamhudumie nani? Mke wako. Kajua aha, basi tayari. Kumbe mwanamke ni nini? Ni kanisa, kwamba unatembea na kanisa lingine ambalo sio la kwako. Ndani yako kuna kanisa unalo, kalianzishe, kaanze kulihudumia. Kaja hapa, ndo tukaanza hapa, lakini imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Matukio ya namna gani? Vizuizi kabisa. Kuna wakati hata familia haikuelewi, Unaishauri haikuelewi, haikuelewi kabisa. Jamani, hebu tuishi hivi. Ah, watu hawaelewi. Kumbe lengo sio familia, lengo ni wewe, ni wewe unatakiwa ubadilike. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi hatuishi kwa akili zetu, matangazo ya Mungu. Angalia Mungu anasema nini, anaongea nini Mungu kwako, anaongea nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishaweza kujua Mungu amesema nini, ndio pale maisha yanakuwa marahisi, mepesi, unaanza kutembea katika mpango wa Mungu kabisa. Kuna kipindi fulani wakati tunaanza huduma, hakuna kitu nilikuwa napenda mimi nafanya huduma kama hali hivi, nione umati wa watu umetanda, watu tanda hivi, wako wengi hivi, kwa napenda sana yani, naona kweli hapa mimi ndo mtumishi sasa, umetanda hivi. Kaambia Mungu, mbona mimi hujawahi kuniweka? Naambia ah, sikiliza, sijakuita kwa umati, ni kwa wateule, lakini sielewi. Kaambia okay, kiu yako si watu? Aya, njoo nenda hapa. Nikaenda mahali fulani huko, yaani unasema hivi, watu wamejaa, mtaa unafungwa, watu wanakuja semina, naelewa vizuri eh? Lakini baada ya semina umeokoa wangapi? Hamna, hakuna hata mmoja, hamna hata mmoja. Kweli umeombea watu wamepona, wamefunguliwa miujiza, lakini angalia Yesu ni wangapi umetoka kwa nani? Kwa Yesu? Hamna. Kaambia umeona sasa, sasa usitembee kwa kuangalia watumishi wenzako, niangalie mimi, niangalie mimi. Nafikiri hata mama anafahamu hichi kitu, unafahamu vizuri eh? Eh. Mama kabisa alikuwa anaumia kweli, mbona jamani, mbona watu? Kaambia sikiliza, twende kwenye watu. Bwana ananiambia hivi, twende. Unaomba mpaka unasikia koo inauma, alafu sasa unafurahi, watu wanafunguliwa. Hakuna raha kwa mtumishi kama unapoombea mtu alafu akafunguliwa kiwete kabisa kabisa, mtu anakuja hawezi, alafu ghafla huyo anatembea, ni raha sana. Lakini akishapona anaenda wapi? Hapo hapo. Hakuna raha kwa watumishi wa Mungu. Watumishi hapa nafikiri wananielewa kwenye audio video wananielewa. Kuna raha fulani ukaombea kiziwi hapa puf, akasikia zzzz, akasikia sauti zinamwingia. Kuna raha unajisikia fulani hivi, ni kweli, lakini akishasikia atasikia nini kwa mtaani? Atamsikia Mungu au Ibilisi? Mtihani huo, mtihani huo nilikuwa nao mimi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ananiambia niangalie mimi. Jamani, mimi nawaambia ni raha, yaani kwa sio tumishi ni furaha, yaani ni raha, ni raha, yaani ni raha. Kaombea mtu kabisa, alikuwa masikini, ghafla tu mambo yake yanamwendea, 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 ni raha. Lakini ni huzuni pale ambapo yanamwendea alafu anapotea. Inauma, acheni, inauma kweli kabisa. Mtu kabisa, mtu kabisa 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 kama mzima, hey. Kabisa, yule mtu alikuwa hawezi kutembea akaweza kutembea, alafu nasikia kesho ni mwizi, wamempiga, wamemuua. Nauma sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza kutembea hapo kwenye matangazo ya Mungu. Wewe unatembeaje? Wewe unatembeaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua Mungu amekusudia nini, jambo la pili ambalo linafuata, soma hapa Luka 18 mstari wa 27. Okay, Luka sura ya 18 mstari wa 27 anasema hivi, anasema akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Kuna vitu mwanadamu huwezi kufanya.
Ukishajua Mungu amekusudia nini, hatua ya kwanza tafuta nini? Uweza wa Mungu. Jua mambo usiyoyaweza. Mimi hapa nilipo kabisa, kuna mambo najua mambo haya siyawezi kabisa. Mambo haya ni Mungu afanye. Mungu aamue mwenyewe afanye au aache. Haya ni ya Mungu haya. Naomba watu mnisikize vizuri, tulioko Arusha, kwenye audio, kwenye video. Kuna vitu unaweza kuvifanya, nenda kafanye, usiogope, kafanye. Kuna vitu huwezi kufanya, acha Mungu atafanya. Kuna vitu mimi naweza kuvifanya kwenye nchi hii ya Tanzania, vingine siwezi. Vile ambavyo siwezi ninaviacha, Mungu mwenyewe atafanya. Kuna vitu naweza kufanya kwenye ndoa yangu kabisa, naweza kufanya, vingine siwezi, siwezi, yani siwezi, afanye Mungu. Sasa lazima ujue kwamba mambo gani ambayo huwezi. Kuna vitu kabisa wewe unaomba hapa, Mungu hajibu. Kwa sababu gani? Unaweza kufanya mwenyewe. Jamani, hebu rudia mstari, hebu rudia, hebu rudia vizuri. Anasema ehe,
Anasema yasiyowezekana kwa
elewa huu mstari, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu,
wanadamu yawezekana kwa Mungu.
kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo kuna ambayo kabisa kwa wanadamu hayawezekani. Kuna vitu kabisa huwezi, kuna mambo kabisa huwezi kumbadilisha mume wako, huwezi hata ufanyeje, ni Mungu ndio mbadilishe. Kuna vitu kabisa mtoto wako umezaa mwenyewe, umelea mwenyewe, huwezi kumbadilisha, ni Mungu peke yake ndio ambadilishe. Vingine unaweza. Kuna vitu kabisa hapa mimi naweza kabisa nikafanya hapa na nyinyi hapa mkabadilika, vingine siwezi, siwezi, ni Mungu ndio aingilie kati. Kwa hiyo lazima ujue vipi unaweza, vipi huwezi. Vile ambavyo huwezi ndio tunaombea leo hapa sasa. Haleluya. Ya mwisho, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Tumalizie hapo alafu tuingie kwenye maombi.
Sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa 13.
Anasema nayaweza mambo yote
Nayaweza mambo yote
na yeye anitiaye nguvu.
katika yeye anitiaye nguvu. Jambo la pili, nguvu. Umeshajua unaelekea wapi. Mungu amekutangazia. Wakati mimi nipo kule nilikuwa sijui nifanyeje. Fanya kila kitu watu hawaoni. Sijui nifanyeje. Kama Bwana, hebu nionyeshe. Ndio nikaambiwa okay, una mke wako. Sasa naanzaje? Siwezi kuanza, kuna vitu siviwezi. Ninaanzia wapi? Sijui. Mungu nionyeshe, nianzie wapi? Akanionyesha. Haya, nimeshaona. Sina nguvu ya kuanza, naanzia wapi? Nguvu sina. Kaniambia kuna mtu hapa nitamtia nguvu, alafu hiyo nguvu ndio tufanyaje? Mtaanza kazi yangu. Kuna vitu huwezi kuanza kama hauna nguvu. Yaani kama hauna kutia nguvu huwezi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, siwafichi. Kuna mambo huwezi kuyatenda kama hauna nguvu. Ndio maana sisi watu wa Mungu lazima uwe na nguvu za Mungu, lazima. Nguvu za Mungu kwa mtu wa Mungu ni lazima uwe nazo ili zikusaidie, zikusaidie. Hakuna mtu anayefanikiwa kama hana nguvu, hakuna. Hata pia watu hawa ambao unaona huku mitaani, mijini, matajiri hawa wana nguvu yao, sio bure. Narudia tena, matajiri wote duniani wana nguvu yao mahali, ndio inawasaidia kufanikiwa wote. Watumishi hawa wa Mungu hawa wenye nguvu nyingi, wenye upako, nyuma yao wana nguvu ya Mungu ndio ambayo inawasaidia. Bila nguvu fanye kitu, hamna kitu utafanya, hamna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu ni muhimu sana. Sasa wewe una nguvu gani? Kuna vitu okay. Mungu akikupa nguvu yake ni ili ukainue nguvu nyingine.
Ah, haleluya. Kuna baadhi ya mambo tayari wewe una nguvu za kufanya, unazo. Ni hatua tu, ni hatua tu. Akili yako tu yamke tu, ifunguliwe tu, alafu uanze kufanya. Kuna vingine hauna nguvu hiyo. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie hapa, naomba tu leo niishie hapa, naomba tu leo niishie hapa. Tuombe vitu viwili, tuombe uweza na nguvu. Hebu tu Mungu atuwezeshe. Kuna vitu kabisa binafsi yangu kabisa natamani vifanyike kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, lakini sina uwezo, lakini najua Mungu ana nini, ana uwezo kabisa. Kuna vitu natamani kabisa vifanyike, lakini sina nguvu. Yeye anaamini Mungu ana nini, ana nguvu na ataifanya. Haleluya! Hebu simama tuombe tu, sema tuombe tu, usiongee tena, tuombe tu, tuombe tu. Bwana atutie nguvu, Bwana atuwezeshe, na kila mmoja uombe tu ukimaanisha kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya, wewe unayajua kabisa, kama ni familia yako, ni watoto, ni uchumi, yale ambayo huwezi kuyafanya. Hebu tu leo uombe Bwana akuwezeshe uweze kuyatenda kwa mkono wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, naomba unitie nguvu, naomba unipe nguvu niweze kufanikisha kusudi lako kwenye maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, naomba uniwezeshe, naomba uniwezeshe kufanya makusudi yako katika maisha yangu. Sema, siku ya leo ninajitenga na kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, najitenga na uwezo wa shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba tu, kila mmoja hapo ulipo. Hebu tuombe tu hapo ulipo, jitenge na kila nguvu za giza, uwezo wa shetani. Hebu tu jitenge, ujitenge, ujitenge, maana ukiwa na nguvu za giza ndio pale unaingia kwenye matatizo, unaingia kwenye shida, kwenye dhiki, magonjwa, laana, unaingia huko, kwa sababu ipo nguvu ambayo ni kufunga. Mwambie Bwana leo aweze kukutoa mahali hapo. Bwana unitoe sasa, Yesu nitoe sasa, watoe watu wako sasa kwenye nguvu za giza, kwenye uwezo wa shetani. Bwana tutoe leo, Bwana tuondoe sasa, Bwana ututoe sasa, ondoa watu wako, mfalme wa amani, kwenye uwezo wa shetani, kwenye nguvu za shetani, nguvu za giza zikuachie kwa damu ya Yesu, nguvu ya shetani ikuachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba nguvu zako sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae, njoo njoo mama. Kila mtu kaa kimya. Kuna watu leo nitawaombea. Njoo wewe, ndio wewe. Kuna watu leo nataka niwaombee. Njoo hapa. Ile hali bado unaiona? Ah, gusa basi hapo na miguu. Ah, no, no, no. Hivyo yes. Eh, funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, sante Bwana Yesu kwa ajili ya huyu mama, maana Bwana unamtendea, Bwana unamfungua. Sante Bwana Yesu kwa uzima wako, nami zile nguvu sasa nazifunga kwa damu ya Yesu Kristo, zisirudi tena kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako sasa, pokea uwezo wa Mungu sasa, ukaweze na ukashinde, ukaweze na ukashinde katika jina la Yesu. Bwana akuinue sasa, Bwana akuwezeshe katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Okay. Njoo bwana, mambo yanasogea eh? Sio mbaya. Haya, funga macho. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili hata ya hatua ambayo umeanzisha kwa mama huyu. Bwana, nasema asante kwa uweza wako, asante Bwana Yesu kwa mkono wako ambao umekuwa upande wa huyu mama, maana wewe ndio kimbilio lake. Yesu, kampe hatua nyingine sasa, ili azidi kutumikia wewe.
ili azidi kukuinua wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu sasa ifanye kazi ndani yako, uweza wa Mungu uanze kufanya kazi ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea hatua nyingine, pokea hatua nyingine, pokea hatua nyingine kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Hapo ulipo ukiwa umekaa, sema nakataa magonjwa kwa jina la Yesu, nakataa kuumwa kwa jina la Yesu. Familia yangu haitaambatana na magonjwa kwa jina la Yesu. Sema malango ya magonjwa, sema ninayafunga kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, juu ya kanisa. Huo mlango wa magonjwa sema na ufunga kwa damu ya Yesu. Sema roho ya masikini najitenga nayo sasa kwa damu ya Yesu. Sema hawa watu waletao masikini wanaosukumwa na ibilisi kwenye maisha yangu, sema siku ya leo nawafungia nje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba ya masikini siku ya leo naikata kwa jina la Yesu. Kaa kimya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nakata kila kamba za unyonge, kamba za umasikini nazikata katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba za magonjwa, kamba za hatarishi nazikata kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kamba za mahangaiko, uhangaike huku na huko, hizo kamba nazikata leo. Hakuna tena kuhangaika huku na huko, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye ibada, kwenye afya. Bwana akupe uzima wa milele hapa duniani na mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, haleluya. Basi Mungu na abariki sana kule kwenye mtandao YouTube. Bwana abariki sana. Lakini pia namba yetu inapita kabisa hapo chini, namba yetu ya sadaka. Wewe ambaye kabisa ndani yako utaguswa kuachilia sadaka yako, basi namba yetu inapita hapo ya Airtel, lakini pia tuna namba yetu ya akaunti ya benki iko hapo. Pia unaweza ukaachilia sadaka yako vizuri na ikaja hapa ifanye kazi ya Mungu, na Bwana atakubariki sana. Basi na sisi kwenye audio, Bwana abariki sana, muwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho.